Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu tena katika jina la Yesu. Karibu tuendelee kujifunza kitu kidogo hapa. Kabla hatujaanza kujifunza, naomba tuombe. Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, katika jina la Yesu nasema asante kwa neema na kibali na nafasi hii ambayo Mungu imekupendeza uweze kutupa tena kwa ajili ya kujifunza. Asante kwa nafasi na kibali ulichonipa mimi mtumishi wako kuwa mbele ya watumishi wako hao Bwana, kwa ajili ya kuachilia tena ujumbe huu ambao umeukusudia. Ni wewe ninayekuadhimisha, ninakubariki, ninakuinua, ninakutukuza, kwa kuwa wewe ni mfalme, hakuna mwingine aliye kama wewe. Najikabidhi mikononi mwako, ninaomba unitumie tu kama chombo chako ili niwasilishe ujumbe wako kwa watoto wako na watumishi wako. Lakini ninaomba ukapate kurehemu jambo lolote unaloliona katika ubinadamu wetu ambalo linaweza likazuia, e Bwana, haya maarifa ambayo unaachilia yasiweze kufanyika kweli ndani ya mioyo yetu. Mungu mwema, katika jina la Yesu ninaomba ukapate kurehemu na kusamehe, na haya tunaoenda kujifunza, e Bwana, yakapate kufanyika kweli ndani ya mioyo yetu, nasi tukapate kuyaishi kiwango kikamilifu katika jina la Yesu Kristo, ili tuweze kuona kufanikiwa katika maisha haya sawasawa na ulivyokusudia. Kwa utukufu wa jina la Yesu nimeomba na kushukuru na kuamini na kupokea, kwa yamekuwa ni ya kwetu. Amen. Sasa nataka tuangalie kitu kidogo hapa, bado tunaendelea kuangalia swala zima la imani. Sasa hapa tuliona somo lililopita ni ile namna gani ambavyo unaweza kuongeza thamani ya Yesu ndani yako ili uweze kufanikiwa, na tukasema kitakachokusaidia ni wewe kumwamini Yesu kibinafsi. Sasa leo nataka tuangalie kiwango chako cha kumwamini Mungu katika uaminifu wake ndicho kinachoamua upokee majibu ya maombi yako au la. Kiwango cha kumwamini Mungu katika uaminifu wake, si tu kumwamini Mungu. Msisitizo hapa haupo kwenye kumwamini Mungu, upo kwenye kumwamini Mungu katika uaminifu wake. Manake unaweza ukamwamini Mungu lakini usimwamini katika uaminifu wake na ukashindwa kupokea majibu ya maombi yako. Kwa sababu gani? Hata shetani anamwamini Mungu. Na shetani anamwamini. Neno la Mungu nasema anaamini tena kwa kutetemeka. Kwa hiyo kuamini tu sio swala, lakini unapoamini uaminifu wa Mungu, hiyo inakusaidia hata kama mazingira yako yanakuwa ni magumu kiasi gani, bado unajua kwamba Mungu ni mwaminifu, na kwa sababu ni mwaminifu atatenda bila kujali mazingira yako magumu kiasi gani. Tuangalie Warumi mlango wa 4 mstari wa 19 hadi wa 21. Warumi mlango wa 4 mstari ule wa 19 hadi wa 21 pale neno la Mungu linasema hivi. Warumi 4:19 hadi 21, neno la Mungu linasema, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, na hali ya kufa kwa tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu anaweza kufanya yale aliyoyaahidi. Huku akijua hakika kuwa Mungu anaweza kufanya yale aliyoahidi, kwamba alimuona Mungu kuwa mwaminifu kwa kiwango ambacho anaweza kufanya yale aliyoyaahidi. Kwa hiyo wakapokea kwa sababu aliamini. Hebu tuangalie kabla ya kuenda kwenye lengo la somo, tuangalie pale kwenye Mwanzo ile sura ya 10 na Mwanzo sura ya 19 pale. Mwanzo ile sura ya 19 kuanzia mstari ya Mwanzo 19, Mwanzo 18 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 15 pale. Alafu tutaenda kusoma 21 mstari wa kwanza na wa pili. Alafu tutarudi pale kwenye ile Warumi tuliotoka. Neno la Mungu linasema hivi, Mwanzo 18:9 hadi 15.
Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema aliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee wa umri wao mkubwa. Walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa, naye akasema, sivyo, umecheka. Hapa neno la Mungu linatuambia Sara alicheka moyoni mwake. Maanake kile kicheko sio kicheko kilichosikiwa katika namna ya mwili, ni kicheko alichocheka ndani mwake, kwamba ilikuwa ni namna ya kutokuamini kwamba, yani kwa mfano wale waliokuwa wamekuja wanaongea pale na mume wake, seme ni watumishi wa Mungu, aliona kama watumishi wa Mungu. Ile kwamba alicheka moyoni mwake, maanake ni nini? Alijisemesha kwamba hawa watumishi ni waongo sana, hapa wanamdanganya tu mume wangu. Yaani kweli wamekosa kitu kingine kabisa cha kusema mpaka wamwambie hili jambo. Ehe, umeona? Sasa kwa sababu ni Mungu alikuwa anataka kufanya jambo, angeweza tu kukaa kimya asiseme kwa nini Sara amecheka moyoni mwake. Lakini kwa nini alishughulika na kucheka kwa Sara moyoni? Alishughulika na kucheka kwa Sara moyoni kwa sababu gani? Moyoni ndipo inapokaa imani. Kwa hiyo shetani akitaka kuharibu imani yako anakwenda kuvuruga huku kwenye moyo wako. Kwa hiyo sasa yule nani, Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka? Maana yake alikuwa anataka kuondoa yale mashaka ndani ya Sara. Kwa hiyo Sara akaogopa. Maanake sasa pale alipogundua kwamba amecheka moyoni, maanake ya kucheka nje, Sara akajua sasa huyu basi atakuwa ni Mungu. Kwa hata hiki alichokisema lazima kitakuwa ni kweli. Ukienda hapo mlango wa 21 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahim mwana wa kiume katika uzee wake kwa muhula alioambiwa na Mungu. Sasa ile mistari ambayo tumesoma pale kwenye Warumi inatuonyesha sasa kwamba wakarudi kukaa kwenye imani. Ndio maana anasema hivi pale mstari wa 20 anasema hivi, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Hakusita kwa kutokuamini kwa sababu gani? Mungu alishashughulika na moyo wa Ibrahim, alishashughulika na moyo wa Sara, kwa sababu Ibrahim kuna wakati akamwambia Mungu alipomwambia kwamba utapata mtoto, akasema lau huyu Ishmaeli awe ndio mrithi. Mungu akamwambia hapana, atakaye kurithi atatoka kwenye tumbo la Sara. Umeona? Kwa hiyo sasa Mungu alishughulika kwanza na mioyo yao ili kutengeneza imani. Ndio maana anasema hivi, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Kwa hiyo ni nini Mungu anachokitaka sisi? Tumwamini katika uaminifu wake ili tuweze kumuona akitenda katika maisha yetu. Kwa hiyo uaminifu wa Mungu upo katika hali zote, lakini inategemea sisi tunaamini kwa kiwango gani katika huo uaminifu wa Mungu, kwa sababu kuna vitu vingine tunaona hiki Mungu anaweza kufanya, lakini kuna vitu vingine waga tunaona eti Mungu hawezi kufanya. Sasa sio kwamba Mungu hawezi kufanya, Mungu anaweza kufanya kila kitu, lakini kitu ambacho hujamwamini Mungu kama anaweza kufanya, hauoni uaminifu wa Mungu katika hicho kitu, hata kifanya. Si kwa sababu hawezi kufanya, Si kwa sababu hakukusudia kufanya, ila kwa sababu wewe hukumuona kwamba ni mwaminifu kiasi cha kuweza kufanya hivyo. Ndio maana unaweza ukamwamini sana Mungu kukusaidia katika utumishi, lakini huwezi kumwamini Mungu kukusaidia katika hali ya afya inayokusumbua. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshasikia habari kwamba huu ugonjwa huwaga hauponi. Lakini hiyo habari umeisikia kutoka kwa nani? Umeisikia kutoka kwa nani? Mungu ni mwaminifu. Hakuna neno Mungu asiloweza kulifanya. Kwa hiyo ili Mungu asiweze kufanya, ni sisi ndio tunamfanya asifanye kwa sababu ya kutokuamini kwetu, kwa sababu Mungu hawezi kufanya zaidi ya kiwango ambacho tunamwamini yeye katika uaminifu wake. Angalia pale Zaburi ya 78. Tunaweka msingi tu huku mbele tunako, ili tuweze kwenda vizuri huku mbele tunakoenda. Zaburi ya 78. Zaburi ya 78 mstari wa 40 anasema, 40 na 41. Walimwasi jangwani mara ngapi na kumhuzunisha nyikani? Wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Unaona, eh? Walimjaribu Mungu kwa sababu gani? Walimjaribu Mungu kwa kutokuamini kwao. Hawakuona kama Mungu ni mwaminifu kiwango cha kuweza kuwapigania na kuepusha na yale majitu ambao walikuwa wameyaona na wengine walipata habari zake. Hawakumwamini katika uaminifu wake, kwamba haijalishi kuna majitu, lakini sisi tunaye Mungu mkuu kuliko majitu, anayeweza kuliko hayo majitu. Kwa hiyo wakajikuta nini? Wakajikuta wamekwama, si kwa sababu walikuwa wakwame, kwa sababu kama walikuwa ni kukwama, Mungu alikuwa hawezi kuwapeleka. Hata Joshua na Kalebu pia wasingeweza. Lakini kwa nini Joshua na Kalebu waliweza kuvuka? Ni kwa sababu walimwamini Mungu katika uaminifu wake. Ndio maana kipindi kile walivyoleta zile ripoti, wale wapelelezi 10 walipoleta zile ripoti mbaya, Joshua na Kalebu walirarua mavazi yao, wakasema hapana, Mungu wetu ikimpendeza Mungu wetu atupeleke, kwa sababu ile ni nchi nzuri. Na Mungu wetu anaweza kutumilikisha. Maanake ni nini? Walimwamini Mungu katika uaminifu wake bila kujali mazingira walioyaona, wakajua hayo mazingira kwa Mungu sio kitu chochote. Kwa hiyo unapomwamini Mungu katika uaminifu wake, haitajalisha sana kwamba Mungu amefanya nini kwa nani. Saa nyingine nasema kwa sababu ameweza kufanya kwa fulani atafanya na kwangu, hata kama hajafanya kwa fulani, hata kwako anaweza kufanya. Kwako anaweza kufanya hata kama hujaona ameweza kufanya kwa fulani. Yeye anaweza na anaweza na ni kweli anaweza. Ni nini? Wewe kumwamini tu. Kipindi kile Martha alikuwa anataka kumzuilia Yesu watu wasitoe jiwe pale kwenye kaburi la Lazaro ili Yesu amfufue Lazaro. Lakini alipokuwa anawaambia Bwana ananuka, Yesu akamwambia sikukwambia amini tu utaona utukufu wa Mungu. Maanake ni nini? Saa nyingine hatuoni utukufu wa Mungu kwa sababu hatuamini, si kwa sababu Mungu hawezi kufanya. Kwa hiyo kwa mfano kama ingekuwa sio mpango wa Mungu kumfufua Lazaro, Martha angekuwa kikwazo cha Lazaro kufufuka, si kwa sababu Mungu alikuwa hana uwezo wa kumfufua Lazaro, bali ni kwa sababu ya kutokuamini kwake. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe makini sana. Mungu ni Mungu, anaweza kufanya kile ambacho hujawahi kuona amefanya mahali pengine popote. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa kama anaweza kufanya kile hajawahi kufanya mahali pengine popote, kinachotakiwa kwako ni nini? Ni wewe tu kumwamini. Lengo la somo ni kukujulisha kwamba kupokea majibu ya maombi yako hakuamuliwi na kwa kutaka kwa Mungu, bali kunaamuliwa na kiwango chako cha imani. Lengo la somo ni kukujulisha kwamba kupokea majibu ya maombi yako hakuamuliwi na kutaka kwa Mungu, bali kunaamuliwa na kiwango cha imani. Kuna vitu vingine Mungu anaweza kutaka kweli kufanya. Kwa mfano kama kuzaliwa kwa Yohana, Mungu alitaka. Mungu alitaka, na Zakaria alikuwa kama anataka kuvuruga kile kitu. Mungu akamwambia basi utakuwa bubu mpaka mtoto atakapozaliwa, ili nini? Usije ukaharibu hiki ambacho mimi nataka kukifanya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anataka, lakini sasa mimi sitaki tubaki pale kwamba Mungu anataka. Nataka tuone kwamba majibu ya maombi yetu hayategemei kutaka kwa Mungu, inategemea imani yetu tulionayo kwake. Kwa Kwa sababu Mungu anataka kufanya vitu vingi sana, lakini imani zetu zinamkwamisha Mungu asiweze kufanya. Na kwa sababu gani zinamkwamisha? Kwa sababu shetani naye anaenda kutuwekea mazuio. Huyu unawezaje kumpa hiki wakati imani yake haiko katika hilo, haiko katika kupokea hiki? Kwa hiyo ni nini? Mungu atusaidie tuweze kuimarisha imani zetu ili tuweze kupokea yale ambayo amekusudia tuyapokee. Naomba tuangalie mfano mmoja. Tuangalie mfano mmoja hapa leo. Siku nyingine tutaangalia mfano mwingine. Lakini nataka niangalie mfano wa yule mwanamke na kadhi dhalimu kwenye kitabu cha Luka 18:1-8. Mfano wa mwanamke mjane na kadhi dhalimu. Luka Mtakatifu 18:1-8, neno la Mungu linasema hivi: Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hapa huyu mwanamke mjane alikuwa na uhakika kwamba majibu ya haki anayoitaka yanapatikana kwa kadhi dhalimu. Kwa hiyo pamoja na kwamba kulikuwa kuna upinzani, pamoja na kwamba alishasikia kabisa yule kadhi huwaga hatoagi haki, na watu inawezekana walikuwa wanamsonga na kumzomea na kumuona kama anapoteza muda tu, lakini yule mwanamke kwa sababu alijua kwamba haki anayoitaka inapatikana kwa kadhi dhalimu, hakuangalia mazingira, aliamini kwamba nitamwendea kadhi mpaka atakaponipa iliyo haki yangu, kwa sababu yeye ndiye mwenye kutoa hiyo haki. Mimi sitaacha kumwendea endea mpaka nimepokea haki yangu. Sitaacha kumwendea. Ndio maana yake hapa mwanzo Yesu anasema hivi, imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Maana yake ni nini? Imepasa kung'ang'ana kwenye maombi mpaka tupate majibu ya maombi yetu. Ndio kitu alichokifanya huyu mwanamke, aling'ang'ana mpaka akapata majibu yake. Kwa sababu gani? Alikuwa na uhakika kwamba majibu ya maombi yake yanapatikana kwa kadhi dhalimu. Lakini kitu kingine tunachoangalia hapa, kadhi dhalimu hakuwa na mpango kabisa wa kumpa yule mwanamke mjane haki yake. Hakuwa ana mpango. Kwa sababu gani? Yeye hamchi Mungu wala hawaogopi wanadamu. Kwa hiyo yani ni kawaida yake kuzuilia haki za watu. Hiyo ilikuwa ni kawaida yake. Kwa hiyo sasa hakuwa na mpango kabisa. Lakini kwa nini tunaona hapa alimpa? Ni kwa sababu yule mwanamke alikuwa anamuendea endea, anamuendea endea. Sasa ule mstari wa 7 pale anasema hivi, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Manake Mungu sio dhalimu, Mungu sio dhalimu. Pamoja na kwamba kadhi alikuwa dhalimu, mwanamke alipomwendeendea alimpa haki yake. Mungu sio dhalimu. Kwa hiyo tunapomwendeendea atatupa haki zetu tena kwa upesi. Ndivyo neno la Mungu linavyosema, ni kutokuchoka kumkumbusha, kumkumbusha Mungu, kumkumbusha Mungu, kumkumbusha Mungu mpaka tuone yale tunayoyataka yametokea dhahiri. Imani ya mjane ndiyo iliyomfanya apokee majibu ya maombi yake, si kwa kutaka kwa kadhi. Tumesema imani zetu ndizo zinazotupa kupokea kutoka kwa Mungu na si kwa kutaka kwa Mungu.
Si kutaka kwa Mungu, ila ni imani zetu tulizonazo kwa Mungu tunayemwendea. Kwa hiyo imani, mwanamke huyu alikuwa na imani kwa yule kadhi alikuwa anamwendea kwamba huyu ndo mwenye haki yangu, haki zangu, na mimi nitamwendea mpaka nipate haki zangu. Na kweli akamwendea mpaka akapata haki zake. Kwa hiyo ni imani ndio iliyomsaidia. Kwa hiyo huyu mama alikuwa anaenda kwa kadhi ili kupokea haki zake. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kingeweza kumzuia kumfuata kadhi, ni mpaka amepata haki zake. Yeye alikuwa anaenda kwamba naenda kuchukua zilizo haki zangu. Kwa hiyo kadhi ni dhalimu, sawa. Atanikatalia kiasi gani? Sawa. Nimeshasikia ni mkorofi, hata akubaliki kuchukua rushwa, ni sawa. Mimi sina rushwa, mimi ninaenda kwa sababu najua yeye ndiye mwenye haki zangu na atanipa. Na kweli ikawa hivyo kama mwanamke alivyodhamiria kwenye moyo wake. Kwa kutokana na imani ya yule mwanamke mjane kupokea haki zake, hakikumsumbua moyoni kwamba kazi alikuwa dhalimu au alikuwa na ushahidi wa watu wengi ambao hawakuweza kupokea haki zao kwa sababu ya udhalimu wa kazi. Kitu kimoja tu alijua ni kuitaka haki yake mpaka aipate. Yaani hayo mazingira mengine yote kwamba huyu kadhi ni dhalimu, hata yule tajiri fulani alimwendea akakataa kumpa haki yake, hata huyu alifanya hivi, yaani hayo mazingira ya kumjalisha. Alichokuwa anajua tu kwamba huyu ana uwezo wa kunipa haki zangu na mimi nitamfuata mpaka nipate haki zangu, na kweli akapata haki zake. Sasa Mungu wetu ni zaidi, kwa sababu Mungu yeye si dhalimu. Mungu yeye si dhalimu. Kwa kama Mungu si dhalimu, yeye anaweza kufanya. Sasa kitu cha kujifunza kwa huyu mwanamke ni nini? Kutokukubali kukata tamaa mpaka upate kile unachohitaji kutoka kwa Mungu. Ndilo fundisho tunalojifunza kwa mama huyu mjane, kwamba usikubali kabisa kwa namna yoyote kukata tamaa mpaka umepata kile ambacho unatakiwa kukipata kutoka kwa Mungu. Haijalishi mazingira yatakuwa na sauti gani, haijalishi utamuona kuna mwingine mwenye upako kuliko wewe na hilo jambo halijatokea kwake. Haitegemei upako wa mtu, inategemea imani yako. Yule wewe unamuona ana upako, imani yake unaijua. Saa nyingine hana imani ya kuweza kupokea majibu ya maombi yake, pamoja na kwamba ana upako. Kwa ile kuwa na upako sio kwamba kuwa na imani. Imani ni vitu viwili tofauti na kuwa na upako ni kitu kingine. Kwa hiyo Mungu anachokitaka ni nini? Mungu anataka tumwamini katika uaminifu wake ili tuweze kupokea majibu ya maombi yetu. Mungu hatatupa vitu kwa sababu yeye ametaka, atatupa vitu kwa sababu sisi tunamwamini. Kuna vitu vingine kabisa Mungu anaweza, anaona kabisa hii ni haki yetu kupata, lakini asipoona imani zetu hawezi kutupa. Tutakuja kumwangalia mama Mkananayo hapa, tutakuja kumwangalia mama Mkananayo jinsi ambavyo naye aling'ang'ana mpaka akapata haki zake. Nini Mungu anataka kuona sisi tunamwamini kwa kiwango gani? Kwamba yeye ni mwaminifu na anaweza kufanya, tunamwamini katika uaminifu wake kwa kiwango gani? Kwa hiyo Mungu atusaidie. Nachotamani Mungu akutengenezee imani ndani yako, imani itakayokuwezesha kupokea yale yote ambayo unayataka kutoka kwa Mungu. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Naomba tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa neema na kibali ambacho umetupa hata tena tumeweza kujifunza mahali hapa. Mungu, katika jina la Yesu ninamweka mikononi mwako kila aliyefuatilia na kusikiliza ujumbe huu. Bwana, ninaomba ukapate kumsaidia, ninaomba ukapate kumpigania, ninaomba ukapate kumtetea, usimuache. Mungu, ukapate kuinua imani yake. Wakati mwingine amekata tamaa, wakati mwingine ameangalia mazingira, wakati mwingine ameangalia watu wanaomzunguka akajikuta amekata tamaa, akaona tena hakuna tumaini. Lakini Mungu, kwako liko tumaini, kwako liko tumaini. Mungu, ukapate kumsaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Imani yake isitindike, na kama imani yake imevurugika, msaidie Bwana, Uliona imani ya Ibrahim na Sara zimevurugika, ukawasaidia mpaka wakakuamini, ukawasaidia mpaka wakakuamini. Msaidie na huyu e Bwana, msaidie na huyu ambaye moyo wake hata unapoleta ahadi zako kwake, moyo wake unacheka kuona kwamba Mungu wewe hujui, Mungu wewe hujui, kwa sababu yeye anajua mazingira anayoyapitia. Mungu msaidie katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyomsaidia Sara aliyecheka, ukaenda kumuonyesha ukuu wako, naye hofu yako ikaingia ndani ya moyo wake, akajua kabisa hakika huyu ni Mungu anayesema na mimi. Msaidie na huyu Bwana pale ambapo amekata tamaa, pale ambapo amechoka, pale ambapo anaona haiwezekani tena. Mungu uliyemsaidia Sara umsaidie. Mungu uliyemsaidia Ibrahim umsaidie na yeye, ili aweze kukuona katika uaminifu wako, awe na uhakika kabisa unaweza kutenda yale yote uliyoyaahidi. Asante kwa uaminifu wako. Sifa na heshima ni zako, sikurudie kwenye kiti chako cha enzi, kwa kuwa unastahili, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Tukutane tena hapa wakati mwingine kuendelea kujifunza. Ukiwa na swali lolote, unaweza ukaja inbox ukanitafuta tukaweza kushirikishana katika hicho ambacho umekiona. Mungu akubariki sana.